Wananchi wa mtaa wa Sigara katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wanalazimika kutembea umbali mrefu kwenda kununua mahitaji ya vyakula katika masoko mengine kama ya Buza na kwingineko, kutokana na soko lililopo katika mtaa huo kushindwa kufikika kwa kile kilichoelezwa kwamba ni ubovu wa miundombinu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sigara ameiambia Kurasa leo kwamba tatizo hilo la miundombinu ya barabara tayari ameshalifikisha ngazi za juu ili kufanyiwa kazi, ingawa mpaka sasa hakuna utekelezaji wake na wananchi wamekuwa wakiendelea kupata shida.
Swala la miundombinu kwenye mtaa wangu ni jambo mtambuka, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba safari hii Dar es Salaam imepata mvua ambazo hazikutarajiwa na si muda wake kunyesha mvua kama hizi. Kwa hiyo mvua hizi zimeweza kuleta madhara mengi sana. Kwa hiyo njia nyingi hazipitiki, japo kwamba zinapitika kwa ugumu, na tumeshatoa taarifa sehemu husika, taarifa ziko kwa mheshimiwa diwani, kwa mheshimiwa mbunge, nao walijaribu kupita na wametoa elekezo kwamba tusubiri pindi muda watakapokuwa wameanza kazi, nafikiri watalifanyia kazi na wako mbioni kulifanyia kazi.
Kadri tunapojitahidi na tunapojitahidi kuweka hata ule mkakati wa kuona kwamba gari ziweze kufika kule nani sokoni, na tunapoweka watu kuweza kufika sokoni, lakini madereva wamekuwa ni wabishi, wamekuwa ni wakaidi, na wakiwa wanadai kwamba tutengeneze barabara. Kuna kipindi fulani tulipata utaratibu pale manispaa, nashukuru kitengo cha TARURA kupitia mheshimiwa mbunge ambaye aliyotoka madarakani Abdalla Mtolea, walikuja wakatuchongea ile barabara ikawa iko vizuri, tukawa tunataka gari sasa ziweze kufika, lakini madereva pamoja na makondakta wenyewe wanafika tu wanasitisha ruti. Lakini vile vile tunakosa ushirikiano wa wananchi na vyombo vingine vinavyohusika. Kwa mfano unakuta kwamba gari inageuza iko kule, mimi niko sokoni kule, labda unangoja gari au unangoja usafiri, gari ishageuza kule inaondoka. Kwa hiyo mimi inabidi nitoke kule nije kupandia gari huku sasa juu.
Labda unaona hayo yote yanayofanyika ni kwa sababu ya miundombinu mibovu?
Yes, wenyewe wenye magari unapowahoja wanakuambia kwamba barabara ni mbovu, tengenezeni barabara.